Najua yawezekana unatafuta ndoa kwa spidi ya ajabu ya 5G au 6G, lakini bado imekuwa ni changamoto kwenye maisha yako. Sasa leo nataka kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa yoyote, jitahidi usikilize video hii kwa sababu itakusaidia uandae mazingira, uingie kwenye mazingira na uyaishi mazingira na usisumbuke sana hapo duniani. Maisha yako usipoujua ukweli, na maana utakuja uteseke baadaye. Ndoa. Ndoa. Kitu ndoa ni doa. Yaani alama ambayo unaiweka kwenye maisha yako. Ikiwa na maana gani? Kwamba unajikuta umetoka sehemu, umeenda sehemu ambayo umeingia mahala ambapo unaenda kudumu na huyo muhusika. Sasa watu wengi ndoa wanahisi kwamba ni kitu ambacho ni cha kukimbilia, ni kitu ambacho ni cha kuhangaikia, ni kitu ambacho ni cha kusumbuka na kuumiza kichwa sana. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ndoa sio kitu cha kuumiza kichwa, kusumbukia, kuhangaikia. Ndoa ni kitu cha kutengenezea mazingira ili kije kwenye maisha yako. Watu wengi ambao wanasumbuka, wanateseka, wanahangaika ili kuwapata watu wa kuwaoa, hawajawahi kuwapata mpaka leo, wanateseka maisha yao yote. Ili uolewe, ili upate mchumba, ili uingie kwenye mahusiano, sifa kubwa na namba moja ni kujipenda, kujijali, kujithamini na kujitengenezea brand. Siri ya pili, ili upate ndoa, uingie kwenye ndoa na upate mahusiano ambayo hayatokutesa. Kama ni mwanamke, usikubali kufanya tendo la ndoa na mtu yeyote. Usikubali kuwa mlaini kwa mtu yeyote. Usikubali kuendeshwa na mapenzi kwamba nitakuacha usiponipa tendo la ndoa, nitakuacha usiponisikiliza. Hapana, lazima ndoa ili ilete ndoa ambayo ni ndoa, kwamba lazima uwe na msimamo wa kufanya maamuzi. Nataka nikwambie kwamba watu wengi kwa nini wanaendeshwa na wapati ndoa? Kwa sababu wanakuwa wanyonge, wadhaifu na wanakuwa humble kwa mtu anayekuja kuapproach kwa sababu ya inferiority complex, kwamba anahitaji kitu, kwa lazima ninyenyekee kwa ajili ya kitu. Lakini leo nataka nikwambie, chochote unachokihitaji usinyenyekee kwa ajili ya chenyewe. Ukinyenyekea kwa ajili ya kitu unachokihitaji kitaanza kudharau na kitakimbia. Hiyo ni principle na ni kanuni ya hapa duniani. Maisha yako hayahitaji kunyenyekea kitu unachokihitaji. Unahitaji kuwa na moyo usioteteleka kwa kitu unachokihitaji. Ina maana gani? Mfano, unahitaji pesa, usianze kunyenyekea juu ya pesa. Usianze kupigia magoti pesa. Pesa ukipigia magoti itakukimbia kwa sababu itaanza kudharau, itaona sehemu inakokwenda sio salama. Mapenzi usiyapigie magoti wala usiyanyenyekee. Ukiyanyenyekea yataanza kukutesa kwa sababu yanajua huyu ni weak, you are not strong, you are not able to fight. Maisha yako hayahitaji kuwa mnyonge hata siku moja. Maisha yako hayahitaji kutia huruma. Maisha yako hayahitaji kujiona dhaifu na usiyeweza kufanya kitu. Hata kama muda mwingine hauna uwezo, amini tu, kuwa na nguvu, jitie nguvu, amka, sema wewe mpenzi, huwezi ukanitesa. Wewe hata kama nahitaji ndoa, lakini siwezi nikawa na pressure juu ya hiyo. Nataka nikwambie, ukianza kupunguza pressure ya uhitaji wa kitu ama uhusiano wa mapenzi, wa ndoa, wa mchumba, wale watu chochote unachokihitaji kitaanza kuwa na pressure, kitaanza kuhangaika, kitaanza kusumbuka, kitaanza kufata usiku na mchana. Nakupa uhakika, sehemu pekee au kitu pekee hapa duniani cha kumiliki ni mvuto. Ukiwa na mvuto wa jambo lolote, litakuja, litakuandama na litakukimbilia kila mahali. Watu wenye mvuto wanatafutwa, watu wenye mvuto wanaandamwa, watu wenye mvuto wanafatwa. Ukitengeneza mvuto kwenye maisha yako utafatwa. Ndio maana kwa nini unajikuta mtu fulani umemuona, umempenda na unatamani uende kwa approach kwa sababu ana mvuto, ana nuru, ana kitu yuko nacho, zikana ana confidence, amerelax kutoka ndani. Nakwambia mimi sihangaiki kwa ajili ya hichi kitu. Ndio maana nakwambia kwamba inawezekana unahisi kwamba hautengenezi uhitaji wa kupitiliza juu ya hicho kitu, lakini ndani ya moyo wako umefungulia nini? Ndani ya moyo wako unajinenea nini? Ndani ya moyo wako unajasiri kiasi gani? Ndani ya moyo wako una maamuzi kiasi gani ambayo yanakufanya uwe strong, Usiteteleke, usiumie, usiteseke hata kama ingebidi uteseke, usihangaike hata kama ungebidi uhangaike, usisumbuke hata kama ingebidi usumbuke. Maisha yako ukiyatengeneza kuwa ngangali, hakuna chochote kitakachokuumiza. Mapenzi hayatakuumiza, mpenzi hatakuumiza, mahusiano hayatakuumiza, na utapata kila kitu chochote unachokihitaji hapa duniani kirahisi sana. Maisha yako hayahitaji kuwa na pressure na vitu. Nataka nikupe kanuni hii, ukiweka kwenye maisha hautoumia, hautoteseka, hautohangaika, hautoendeshwa na vitu, bali vitu utaviendesha na kuviambulisha wewe jinsi unavyohitaji. Maisha yako tafuta kuwa na mvuto tu na kila kitu kitakuja kwenye maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.